Sana au yani, kwa nini leo watu wanadhulumu? Yani unakuta mtu yani hana hofu ile ya kumnyang'anya mtu shilingi yake, kumwaga damu ya mtu au kufanya hivi, yani kumuumiza, imuradi tu yeye apate kile anachokitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Sheikh Ayubu, katika dunia leo, kama ulivyoniuliza swali lako kwamba kwa nini watu wanapenda kumnyang'anya mwenzake, kudhulumu. Imam Shafi rahimahullah ametupa jibu katika shairi lake refu, lakini mimi nitatoa kipande tu kidogo. Sababu kubwa inayosababisha kwamba watu kudhulumu leo, anasema idha ma kunta dha qalbin qanu'i fa anta wa maliku dunya sawao, ukiwa na moyo wenye kukinai hapa duniani, basi wewe ndio yule mfalme aliyemiliki dunia, nyote mnakuwa sawa, kwa sababu moyo wako umekinai. Kitu kikubwa watu wanakuwa hawakinai na walichopewa na Allah. Unatakiwa uridhike na kile ambacho Allah kakupa, kwa sababu ukidhulumu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu da'watal madhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allah hijaban mastura, kwamba iogope sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, kwa sababu baina yake yeye na baina ya Allah hakuna pazia katikati.
Allah
Ina maana mwenye kudhulumiwa akikuombea dua Sheikh Ayubu, manake hairudi.
hairudi.
Sheikh.
Allah
Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa dhulma ni kitu kibaya sana. Pia Mtume akasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama, iogopeni sana dhulma, kwa sababu dhulma ni kiza siku ya Kiyama, na kaburini ukimdhulumu mtu utapata kiza.
Allah
Kwa hiyo dhulma ni kitu kibaya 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 sana.
Allah
Leo watu wanadhulumiana viwanja, wanadhulumiana majumba, wanadhulumiana magari, mpaka pesa.
Allah
Sheikh Ayubu, mtu yuko radhi akutoe roho kwa shilingi 10,000 tu, 10,000 tu akukabe tu Sheikh Ayubu.
10,000 akukabe.
Kwa kweli dhulma ni kitu kibaya sana.
Allah
Inshallah Mungu ajalie dhuluma hizi ziondoke, ajalie kheri, kwa sababu
jalia kheri wallahi. Ndugu zangu vijana wenzangu, vijana wenzetu, sisi mkituona hapa ni vijana wenzenu, lakini ndugu zangu, kudhulumu mtu kama Sheikh alivyosema ni kuwa yani wewe hujiwekea kwamba kukinai katika moyoni mwako na kile ambacho kwamba umefanya nini umekipata au umekichuma.
naam,
Lakini tukumbuke kwamba ndugu zangu, unafanya amali zilizokuwa saleh, lakini kuna hadithi moja Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, kuna watu siku moja alikuwa amekaa na sahaba akawauliza, atadruna mal muflis, mnamjua aliyekuwa mtu amefilisika?
sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wakadhani ni mtu huyu ambaye kwamba amekuwa na mali, hana chochote sasa hivi, hata kitaka chumvi anatakiwa aombe, hata kitaka kitu kidogo tu cha matumizi katika maisha yake anatakiwa afanye nini?
Sawa sawa,
Aombe.
aombe. Naam,
Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, almuflis min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawm alqiyama, ndio huyo atakayekuja yawm alqiyama, amekuja na funga, amekuja na swala, amekuja na zaka, amekuja na hajja, amekuja na ikramu mbalimbali, amekuja na amali tahajjud, yani amali ambazo kwamba zinamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu akizifanya.
naam,
Lakini sasa huyo mtu wayati qad shatama hadha, aje akiwa amemshtumu huyu, amemtukana fulani, amemnyang'anya Sheikh Iddy, amemnyang'anya mdogo wake, amemwaga damu yake, amemtukana, amemsingizia, amemsengenya, amepokonya ardhi yake. Yani wayati qadi qadi qadi, amefanya hili na hili na hili na hili, ambalo kwamba ni jambo ambalo kwamba linajihusisha na dhulma. Sasa huyo mtu inakuwaje?
Allah,
Zitachukuliwa amali zake siku hiyo ya malipo, hakuna kulipa. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam alituambia kwamba kama kuna mtu amemnyang'anya mwenzie, basi akimbie na akamlipe kabla haijafika siku ambayo kwamba hakutokuwa dinaru wala dirham, hakuna shilingi bimaana.
naam,
Sasa huyo mtu atalipa vipi? Matendo yake yale aliyokuwa akiyafanya mazuri na yalikubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi atakapokuwa anaingizwa janna, itaulizwa mwenye kunada tanadi, kuna mtu anamdai huyu fulani, atatokezea Ya Allah, huyo mimi namuomba, amini namdai,
Namdai, naam, namdai,
namdai. Siku moja huyu alinitukana pasi na sababu,
naam.
alinitukana pasi na sababu. Zitachukuliwa amali zako, zitachukuliwa amali zako kiasi ambacho kwamba ulimtukana huyo mtu, ulimwaga damu yake huyo mtu, ulimsengenya huyo mtu, ulimsingizia huyo mtu, kwa sababu ya matatizo kufunga gerezani huyo mtu. Allahu akbar.
Sibabu almuslim wa qitaluhu alkufr.
Shekhe, amali zako Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hiyo, lau amali zako itatokezea zikawa zimeisha na kuna bado watu wanakudai, una madeni ya watu uliotukana, uliodhulumu, uliwanyang'anya ardhi zao, ulivunja majumba yao, uliwanyang'anya pesa zao, hukuwalipa, basi kitakachotumika pale ni kuchukua maovu yao hao wanaodai kiasi ambacho kwamba wanakudai wewe na kukutwisha wewe, kisha wewe utapata nini? Thumma tulhat alayhi finnar, kisha wewe mdaiwa utachukuliwa na kuburuzwa mpaka motoni.
Finnar, utaingiza motoni.
Wa naudhu billahi min dhalik.
Allah, amin.
Lakini Allah atatulinda vipi na hivyo ndugu zanguni? Pale endapo kwamba sisi tutakuwa tayari kutosheka na kile tulichokuwa nacho na kuacha vya wenzetu.
Naam,
Ndugu zangu, tujilinde kwa ajili ya kulinda amali zetu.
naam.
Hiyo ndio njia ya kulinda, moja kati ya njia za kulinda amali, matendo yetu yamfurahishaye Allah subhanahu wa ta'ala.
Wataala.
Wabillahi tawfik wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.